Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele, ambaye imempendeza akaweza kunipa kibali tena ili niweze kuwa mahali hapa au kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu kutoka katika mataifa tofauti ameweza kukupa kibali tena ukaweza kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Ninataka ujue au fahamu kama mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia, sio akili, sio elimu au sio cheo tuko nacho, au sio akili, sio siasa, sio filosofi, lakini hata sio fedha tungeweza kuitumia ili tuweze kuiona siku ya leo. Lakini mtoto wa Mungu, nataka ufahamu vizuri na uelewe vizuri kama ni kwa fadhili, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba wale ambao tumewasindikiza au tumepokea taarifa zao wakikuwa wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, sio kwamba walikuwa maskini, sio kwamba walikuwa wametenda uovu kutuzidi, sio kwamba hawakutaka waione siku ya leo, sio kwamba walikuwa hawana cheo, lakini tunawajua wengi walikuwa na cheo, walikuwa na vyeo. Hata kuna wengine ambao tena walishabadilisha majina yao, walikuwa viongozi, walikuwa waheshimiwa, lakini kwa kuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, ndio maana mimi na wewe ambaye tumepata nafasi hii na muda huyu tena, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tumwambie tena atengeneze maisha yetu na muda wetu ambao tunabakiza kuishi hapa duniani, ili uongozwe na yeye mwenyewe, matakwa na matakwa yake mwenyewe. Karibuni mtoto wa Mungu, tumwambie kwamba Mungu, hakuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine wa kumfananisha na Yesu, hakuna atakapokuwepo na tena hakuna ambao yupo, lakini yeye peke yake anatosha. Na twende mbele zake basi tumwambie asante kwa yale yote ambayo ameweza kututendea na kutufikisha wakati, na kutufikisha saa hii tungali hai. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu tukisema asante kwa fadhili zako, asante kwa kutuwezesha na kutuonesha wakati huyu na kutupa kuona mwangaza huu wa siku ya leo au kuiona jioni ya leo kulingana na mtoto wako wote wa mataifa tofauti. Tunalitukuza jina lako, tumeelewa kwamba sio ujanja wetu, lakini ni kwa fadhili zako. Basi kwa wakati huu na muda ambao umetuongezea, tupe tutende mema na kutimiza yale ambayo unataka tutimize. Ndiyo maana Baba tunanyenyekea chini ya miguu yako, chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Ninakuja mimi pamoja na msikilizaji wangu. Basi ninakuja kwanza mimi binafsi, ninasema nipeleleze. Peleleza moyo wangu, tazama ndani ya moyo wangu, inawezekana nimeukosea kwa kuwajibika au kwa angalia jinsi nilivyowajibikia watoto wako wa kiume na kike. Angalia katika nisikuwe nimekuibia muda. Tazama ndani ya moyo wangu, nipeleleze, ili uangalie kama uweze kunifua, moyo wangu ufue kama mfuaji anavyofua nguo, na moyo wangu utakuwa safi. Nikanyange, niponde. Tazama katika mwendo wangu wote na mawazo yangu yote. Tazama Bwana Yesu, ninaisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Ninaikanyaga ardhi ambaye inatoa harufu ya dhambi, na ndio maana ninasema nioshe, nitakase, nifinyange. Ninakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Endelea kuniosha na kunisafisha. Moyo wangu una kiu, na ninaomba Bwana Yesu endelee kuangalia, usiniachilie kamwe. Mimi sifikie na siafa mbele ya uso wako, lakini ninakuomba jambo moja tu, na nitazidi kuliomba: usiruhusu dhambi sikuwe Na makao ndani ya moyo wangu, ili uweze kunisafisha na kuniweka huru. Asante Bwana Yesu, na katika muda na saa hii nikubalie basi niyalete watoto wako wa kiume na kike. Tazama mtoto wako mahali popote kutoka pande nne za dunia, anaojinyenyekesha na kuja mbele zake, sema muoshe, mtakase. Anasema peleleza moyo wake, amejiweka wazi na kusema mfinyange, mtakase. Ameelewa vizuri maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako. Bwana, usimwachilie kamwe. Bwana, umuoshe. Amekubali kufanya toba na msamaha, na umfanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi e Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti, niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa, nijaze roho wako, roho wa maarifa, roho wa hekima akae ndani yangu. Chukua nafasi yangu, uje ukafanye huduma yako. Mimi nikuwe chombo, nitumie kama chombo tu, niko mikononi mwako. Naomba katika siku ya leo nipe ninene kama vile umekusudia ninene, nisiongeze wala nisipunguze kwa neno lako. Naomba tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu wako kafunike maeneo haya. Funika maeneo mtoto wako anaposikiliza neno lako, mahali popote alipo, tanda neema juu yetu. Mfungue moyo wa msikilizaji wangu, ile neno laliweza kumtia nguvu tena, imupe nguvu ya kusonga mbele tena, ya kusimama tena, maana ambapo amekuwa amelegea, maana ambapo alikuwa amezama, Yesu kaweza kumuinua tena kupitia neno la leo. Bwana, neno la leo ilete matunda ndani ya watoto wako, tena matunda ya kudumu. Nami nipa nikimaliza huduma yangu, nitapokuja, nitapojisema kusema kwamba nimefanya huduma. Asante kwa naamini utenda kutenda. Na nyamazisha shetani muda na saa hii, kuzimu shetani na wamalaika wake, Ibilisi akasikie kwamba muda na saa hii haramasiko romokosika ramakasaka ramakata romokota, ninafunga mamlaka yote. Hana nafasi katika muda na saa hii, hana nafasi ya kuizuru huduma hii, kwa kuwa nimefunga mamlaka na utawala wake kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye amenikabidhi nafasi hii katika siku ya leo asubuhi. Nafikiri kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alienda kuzungumzia kuhusu chumvi. Alizungumza kama nyinyi ni chumvi wa ulimwengu. Maana yake mimi na wewe tuko chumvi wa ulimwengu, lakini chumvi ikishapoteza ladha yake hakuna itakapoweza kuirudisha. Kinachobaki ni kutupwa nje na kukanyagiwa na watu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana basi ubora wako, imani yako ambayo iko ndani ya moyo wako, na ndio maana inasema kwamba chunga imani yako, usikubali chochote kinachoweza kutenga na Kristo. Maana yake sio rahisi kurudia kumpokea. Tumusifu Yesu Kristo. Kuanguka ni vyepesi, lakini kuinuka siyo vyepesi. Inawezekana mtumishi wa Mungu akinazungumzia chumvi hakuweza kuelewa. Yeye alisema kwamba chumvi tunajua kazi inayoifanya, akaelezea tunajua chakula bila chumvi kuna ambao hawawezi hata kuweka kula hata kidogo, na chumvi ikikuwa chingi hawezi kula tena. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini akazungumzia tena juu ya mwanga, akasema nyinyi ni mwanga wa ulimwengu, hawezi kuwasha taa na ukalifunika tena, ili unaliweka kwenye mlima au unaliweka kwenye meza, unaiweka sehemu juu ili angazie watu.
Wewe ambaye ni mwangaza, wewe ambaye ni nuru ya ulimwenguni, onesha matendo yako na kawe nuru katikati ya wale ambao unaishi. Inawezekana ni kazini, inawezekana ni katika familia yako, katika wajirani wako, mahali popote ulipo, katika huduma yako uliyoitiwa, uwe mwangaza, uwe nuru, uwe nuru ya Kristo kupitia matendo yako. Matendo yako ni nuru, au taa yako ingali inawaka, au tayari umeiweka chini ya debe, au tayari umeifunika kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu leo ulikuwa unakusanyika, ulikuwa unaenda katika unahudhuria ibada, ulikuwa umetenga muda wa kuomba, lakini leo huombe tena, lakini leo haukusanyike tena, leo hauende kuhudhuria ibada tena, au kwenda kwenye madhehebu, hauende katika mahali ambapo unaombea. Leo umeshazimisha taa yako. Leo ninakutuma kama mtumishi alivyosema, ninakutuma kukagua taa yako. Angalia kama ungali nuru, angalia kama taa ambayo imewaka, kama ingali inawaka ndani yako, ndani ya moyo wako. Wanaokuona wanamtukuza Mwenyezi Mungu, wanaokutazama wanainuka na kumpigia vigeregere Mwenyezi Mungu na kumsifu Mungu kwa ajili ya matendo yako. Tumusifu Yesu Kristo. Au taa yako tayari umeizimisha? Kila mmoja akatafakari. Hayo ndio mtumishi wa Mungu aliendelea kuzungumza, na kila mara ninasema nahitaji kujiunga kwenye grupe. Basi unaweza kupitia mtumishi wa Mungu kumwambia mtumishi wa Mungu Jesca namba hizi zifuatazo: kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Unapowasiliana naye, au unaweza kupitia kwa namba yangu kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Basi mtoto wa Mungu, karibuni katika neno la leo ya kusimamia. Haende mbali na neno ya mtumishi wa Mungu. Neno la leo inatuelekeza kusema kwamba Mungu anapenda wale wanaompenda. Karibuni katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali. Mithali hiyo 8, nitasoma mstari wa 17 hadi wa 21. Mithali 8, 17, 21. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nawapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Utajiri na heshima viko kwangu, mali ya kudumu na fanaka. Matunda yangu ni mazuri kuliko dhahabu safi. Faida yangu yashinda ile fedha bora. Natembea katika njia ya uadilifu, ninafuata njia za haki. Mimi huwatajirisha wanaonipenda, huzijaza tele hazina zao wanipendao. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari tena kuja kutusaidia, inakuja kukumbusha. Inawezekana umejisahau, na ndio maana katika muda katika kuomba imekuwa shida. Kusoma neno la Mungu ni tatizo, ni kusumbuka, lakini ninazidi kukuambia hii habari njema. Hii ni habari ya ukweli ambayo itamalizika. Ulimwengu na mambo yoyote vitaishi, vina mwisho. Hata na binadamu amewekewa muda, ameumbwa kwa kuwa maandiko yanasema Mungu amemuumba binadamu na akamwekea muda akampangia muda wa kuishi katika duniani hii. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Tunasikia leo neno la Mungu. Neno la Mungu inasema, ninawapenda wale wanaonipenda, Je, unatafuta Mungu? Unahitaji kuona uso wa Mungu? Unahitaji kumfahamu Mwenyezi Mungu? Je, unampenda? Unampenda? Ndiyo swali ninaokuuliza leo. Upendo wako kwa Mungu utaonekana katika matendo yako, jinsi unavyowajibika kwa jirani yako, jinsi unavyojitoa, unavyokuwa na kiu ya sala, unavyokuwa na kiu ya kuhudhuria ibada, au wewe kutoa madhehebu mengine kwenda kwenye madhehebu, kwenye maombi, unavyohudhuria makundi ya kiroho. Hauwezi usema kwamba unampenda au utakuwa katika kiroho na huku unahudhuria ibada na huku unaenda katika makundi ya kiroho, hauku unaenda kuomba, hauku unatenga muda kamili wa kuongea na Mwenyezi Mungu, wa kusoma neno lake. Haitawezekana, itakuwa ni uongo. Tumusifu Yesu Kristo. Kusikiliza ujumbe wa Mungu, kusikiliza neno la Mungu. Leo unachoka, unasema mbona wananisumbua kila mara, wanatuma ujumbe, wanatuma ujumbe. Unaona kama ni masumbufu makubwa. Unasema ni bora niangalie movie, ni bora niende kwa rafiki yangu. Lakini ninakwambia heri ndiyo ujumbe wa uhai. Hapa duniani mimi napita nawe unapita, na usijisahau, usidanganywe na ulimwenguni, usidanganywe na cheo uko nacho, usidanganywe na mali uko nayo na fedha uko nayo. Lakini mimi nakwambia habari njema ya Yesu ambaye inaleta uhai wa milele. Mambo yote tutayaacha hapa duniani. Kila mara ninataka ujue na ukumbusha, nimekuja mikono tupu, nimezaliwa nikiwa sina chochote mikononi, na nitarudia bila kupeleka chochote, bila kupeleka chochote. Ana wewe baba, mama, kijana, binti, hautapeleka chochote. Sio fedha utapeleka, sio gari nzuri utaipeleka, sio nyumba nzuri utaipeleka, sio duka lako utaipeleka. Na ndio maana leo ninakwambia, tengeneza maisha yako, ungali unapumua, weka ratiba ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Tenda muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Umeibiwa, mara ulikuwa unaomba, lakini leo unalala hata bila kuomba. Leo unalala bila kuomba. Ulikuwa unaenda kanisani, lakini leo umechoka, hauende tena. Ulikuwa unajiunga na makundi ya kiroho unaomba, lakini leo umechoka, umezama. Lakini leo ninakwambia simama tena, inua magoti ambayo amelegea, mwambie Mungu siweze tena. Yeye amesema, ninawapenda wale wanaonipenda. Sema ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda wale wanaonipenda, wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Unahitaji kusaidie katika tabu na shida yako, katika mahitaji yako, katika shida zako. Unahitaji Mungu ingilie, lakini wewe haumpe nafasi, lakini wewe haujatenga maalumu muda wake na kusema hii saa ni ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hii saa nimemupa Mungu, huyu muda nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani umekifanya kuwa cha kwanza? Ni kazi yako, ni kazi yako, ni kazi yako, ni fedha yako, ni mali yako, ni duka yako, ni mifugo yako, ni watoto wako, ni mume wako, ni mke wako. Nani umemfanya kuwa wa kwanza ndani ya maisha yako? Ni nani umemfanya kuwa wa kwanza? Ni nani umempa nafasi ya kwanza? Zungumza. Ninazungumza na wewe baba, mama, kijana, binti, lakini ungali unanungunika. Ubaki unanungunika, unamnungunikia Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu, nataka uniambie ni kitu gani nimeukosea, mbona ninaendelea kuwa na tabu, mbona naendelea kuwa na ninalolifanya litimilike. Lakini kama wewe umetenga muda wa Mungu, umejitenga na uovu, umeacha uzinzi, umeacha usharati, umeacha kula rushwa, umetenga muda wake Mwenyezi Mungu, umekubali kusoma na kuongozwa na neno lake, usiogope, Na hata unafikia unapitia katika changamoto, ninakwambia neno hili, usiogope. Muda wako umewekwa, saa ya kujibiwa, saa ya kufutwa machozi imewekwa na Mwenyezi Mungu. Kama unungunike, kama ubaki unamnungunikia, lakini katika manunguniko ninaukumbusha wewe baba, mama, kijana, katika manunguniko Mungu aonekane. Mungu anaonekana katika shukurani, katika kumusifu, katika kumwabudu, katika kusoma neno lake, na Mungu atashuka na atakujibu katika hitaji yako. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio siku ya leo tunasikia kwamba yeye anaenda na kusema kwamba utajiri na heshima viko kwa Mungu, mali ya kudumu na fanaka. Yeye ndiye aliyo na mali ya kudumu, maana yake ndiye aliyo na uhai wa milele. Mali ya ulimwenguni taishi hayo tunayoyatamani, tukifutafuta kwanza ufalme wa Mungu, mambo mengine Mungu atatuzidishia zaidi. Ninawapenda wale wanaonipenda. Leo umeregea, leo ausome neno la Mungu tena. Leo ni kelele, masaa 24, masaa 20, 17, 18, huku nakimbia na ulimwenguni, huku nakimbia na fedha. Ni kweli kutafuta maisha ni vizuri, lakini isikuwe sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu, isikuwe sababu ya kuondoa nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anabakia kuwa wa kwanza. Angalia katika kazi yako Mungu kama ni wa kwanza. Angalia katika ofisi yako, angalia katika nyumbani yako, katika ndoa yako, katikati ya watoto wako, mahali popote ulipo. Kama Mungu ana nafasi yake ya kwanza, ni yeye peke anaostahili kupokea utukufu wote. Ni yeye peke anastahili kupokea shukurani zote. Ni yeye peke anastahili kupokea sifa zote. Sio binadamu, sio raisi, sio mfalme anastahili kupokea sifa zote, utukufu wote, lakini ni Mungu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyobadilika, Mungu wenye nguvu na mamlaka yote. Yeye akiamuru lolote analolitaka duniani linatendeka, mbinguni linatendeka. Akisema huyu atoweke, anatoweka bila kuangalia cheo. Halo, tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Kelele inatoka wapi? Kwa nini hakuna upendo tena? Hakuna ushirikiano? Wanaotumika pamoja waelewane, hawaongee, hawaseme. Inatoka kwa Mungu? Hii haitoke kwa Mungu. Ubaguzi unatokea wapi? Inatokea wapi? Wivu unatoka wapi? Kelele na vita vinatoka wapi? Si kwa ule mwovu shetani? Tengeneza maisha yako leo. Ninatuma kutengeneza maisha, ninakutuma kutengeneza maisha. Wewe baba, mama, binti, angalia maisha yako, leta muda wako, tengeneza muda wako vizuri tena. Pangilia muda wako vizuri, mrudishie muda tena. Angalia ambapo ulikuwa unasikia neno la Mungu, ulikuwa na kiu ya kulisikia neno la Mungu, ulikuwa na kiu ya kuzuria ibada, ulikuwa na kiu ya kuingia katika makundi ya kiroho kuomba, lakini leo fedha imekupeleka. Fedha imekupeleka. Shetani anasema, Ibilisi anasema, kama unahitaji fedha nitakupa, kama unahitaji wanawake nitakupa, kama unahitaji ambayo unatenda na uzinzi nitakupa, kama unahitaji raha ya ulimwenguni kila kitu nitakupa, lakini mwache Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya mwovu shetani. Lakini mwana wa Mungu alikuja kuongoa na kuyaharibu kazi ya yule mwovu shetani. Yeye ni pumbafu. Ibilisi ni pumbafu, na ndio maana anakuzuiza, na ndio maana anahitaji kurudisha tena ulipotoka. Ulitoka katika hali ya usharati, ulitoka katika hali ya uzinzi, lakini leo kuna roho iki na kukogota, inataka kurudisha tena, inakurudisha kuwa na wivu, kuwa na kiburi. Kabla hujapata kazi, ulikuwa unampenda Mwenyezi Mungu, ulikuwa unakuwa na kiu ya kusikia neno la Mungu, ya kusoma neno la Mungu, ya kuingia katika makundi ya kiroho, ya kuhudhuria ibada, lakini leo fedha imepata nafasi ya kwanza. Fedha imepata nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Unaelekea wapi? Lakini ninakukumbusha, hili ni sauti inayokuambia tengeneza maisha yako. Leo tunaishi, hawezi kujua kitakapotendeka kesho. Tunapanda vyumba, tunawaona wengine. Kuna wengi wamepata maajali. Ukikuna tazama, ukiona unaona mwe mwenyewe. Wengine kunasikia wamelala wakikuwa salama, lakini unasikia wameakuamuka. Kwa nini? Ni kwamba alitenda maovu utuzidi. Ninakukumbusha, tengeneza maisha yako ungali unapumua, ungali unaishi. Tumusifu Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa umetoweka, wewe ambaye umekumeregea, rudia kusimama tena. Mwambie Mungu, nimesikia sauti yako, niko tayari kusimama tena, niko tayari kukurudilia tena. Nilikuwa nimezama katika ulimwenguni, nilikuwa nimeanza kutiririza kurudia nilipotoka. Usirudie ulipotoka, lakini usonge mbele. Mbinguni kuna furaha, mbinguni atakuwa michoko, mbinguni atakuwa magonjwa, mbinguni atakuwa shida. Ni furaha kusifu na kuabudu masaa 24 kwa 24. Ni walio watakatifu waliooshwa dhambi. Endelea kutafakari juu ya mwisho wako, na utaogopa dhambi, hautatenda dhambi kamwe. Faida yangu yashinda ile ya fedha bora. Faida ya Mungu. Heri wewe ambaye umempata Mungu. Maana yake faida yako inazidi ile faida ya fedha, inazidi ile faida ya fedha, kwa kuwa faida ya Mungu yadumu milele. Faida ya Mungu yadumu milele. Sema kudumu milele. Milele sio ya kesho, ya kesho kutwa, sio ya miaka, lakini yadumu milele, yadumu milele. Wewe unatafuta faida katika fedha. Fedha zinaishi, lakini faida ya Mungu haishi. Natembea katika njia ya uadilifu, nitawafuata njia za haki. Yeye nafuata njia za haki. Anawapenda wale wanaompenda, wanaoenda katika njia za haki, waliotembea katika njia ya uadilifu, na ndio anawapenda na anawapenda, na akiwapenda mwite katika tabu, naye atasikia, naye atasikia. Zaburi ya 50:15. Lakini tukumbuke tena, nasema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wake. Kubali kuwa na njaa na kiu cha Roho Mtakatifu. Warumi 8:14. Kwa nini? Ni usiangalie tabu nazozipitia. Kila mara ninaukumbusha Injili ya Yohani 16:33. Yesu alisema matabu taipata duniani, shida na changamoto taipitia, lakini jipe moyo. Haya ameyashinda. Ameshinda tabu yako, ameshinda shida yako, magonjwa yameyashinda msalabani. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unachagua nini? Mwamuzi ni wako. Naomba Mungu aende kukusaidia. Roho wa Mungu akupe kuelewa ili uweze kuchukua mwamuzo. Nyosha mkono mwenyewe ukajichagulie. Uchague uzima au uchague mauti, maji au uhai au moto. Katika kitabu cha Yoshua bin Sira 15 sura ya 15 mstari wa 15 ndipo nakuta hayo. Tumusifu Yesu Kristo. Na naenda kusema mimi huwatajirisha wanaopenda, huzijaza tele hazina zao wanipendao. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kuachilia kamwe, hata achukufe na njaa. Wewe ambao umemchagua, wewe ambao umeona Mungu ndio bora kuliko kila kitu, umeona kama Mungu ndiyo faida yako ndani ya maisha yako, umempa nafasi ya kwanza. Usiogope, haijalishi maisha iko shida, unapita katika changamoto, lakini Mungu akikuwa pamoja na wewe, usiogope, hautakufa na njaa tena. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Naomba Roho Mtakatifu azidi kukufundisha zaidi ili uendelee kusimama tena ukabadilisha maisha yako. Ee Roho Mtakatifu, mwalimu wa ukweli, naomba uendelee kumfundisha mtoto huyu wa kiume na kike, mupe kuelewa na kutambua hii neno, akalitafakari, alimeze, liweze kumsaidia ndani ya maisha yake kujua upendo wa Mungu, na akimpenda Mungu na Mungu kama atampenda. Asante Roho Mtakatifu kwa kila mara wewe ni mwaminifu. Basi hii ni kazi yako kuwaleta na kuwasimamisha tena waliokuwa wamelegea. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji. Tunakwenda kuyainua mahitaji yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Tumwambie yeye ambaye ndio msaada wetu. Tuambie damu yake, ninaitegemea damu yake. Damu ya Yesu inatosha. Hakuna ingine, lakini damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu peke yake ndio inaweza kusaidia, ndio itaweza kukuponya. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ni damu ya mwana wa kondoo. Hatuna kingine cha kujivunia, sina kingine cha kuweza kusaidia, lakini ninaiamini damu ya Yesu. Haijalishi katika muda na saa hii kunateseka namna gani, lakini Yesu anasema leta magonjwa yako, leta mzigo wako. Ikiwa ni mizigo tena ya dhambi, anahitaji kurehemu, anahitaji kusaidie katika mchana wa leo, katika asubuhi ya leo, katika asubuhi ya leo, jioni ya leo, Yesu anakuhitaji. Tunaenda mbele zake. Shika kichwani mwake mahali pale unapoumia, muwekee mkono yule mgonjwa. Tunamuinua wale wanaoenda kufanyiwa operation, wanaofanyia upasuaji, hata wako wanamfanyia upasuaji muda na saa hii, wale walio wagonjwa, walio hoi, waliokuwa wanapumua katika mipira, wanaosumbuliwa na coronavirus, magonjwa ya nyakati, wanaosumbuliwa na tumbo, walio wajawazito, wanahitaji amani ndani ya familia, waliopotea, waliopoteza familia, watu ambao wameenda bila kujua wameenda wapi. Basi tumwambie Mungu, wewe ukashughulike, ashughulike na watoto wake, ashughulike na kondoo zake. Wanahitaji kazi, wanahitaji kujifungua salama, wanaitwa watasa, walio wajawazito, waliokuwa wametiwa hofu na kusema kama atapromosha mimba, lakini tunajua kwamba Yesu wewe unatosha. Yesu damu yake inatosha. Damu yako ni yenye nguvu na mamlaka. Ninajua uwezo na utendaji wa damu ya Yesu. Shika mahali pa unapoumia, wewe ambao ujitikise, basi weka mkono wako kifuani, nasema damu ya Yesu unirehemu na uniponye. Weka mahali pale kwenye tumbo lako, weka, shika mahali pale unaumia, shika katika mishipa, unasumbuliwa na macho, weka mahali ambapo unasumbuliwa na mafua amefungwa katika muda na saa hii, na shetani atoweke na utukufu mrudilie Mwenyezi Mungu. Tuombe.
Kusafisha dhambi,
Tembea Bwana Yesu katika muda na saa hii.
damu.
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Basi ninawaleta watoto wako waliosikia neno hili na wakakubali neno hili kulipokea, ikawajenga tena na kuamsha tena, warudishe mawasiliano mema na wewe Mwenyezi Mungu. Wameelewa kama wewe ndio kila kitu, watakuacha uende wapi? Na wewe ndio mwanzo tena na mwisho. Asante kwa wale ambao watapokea neno hili. Asante kwa wale ambao neno hili litaenda kuwajenga. Asante kwa neno hili litakapoenda kuwasimamisha tena. Asante e Mwenyezi Mungu, wajalie neema tena na wapake mafuta ya Roho Mtakatifu. Basi ninawaleta walio wagonjwa Ambao muda na saa hiyo wanaenda kufanyiziwa operation, wako wanafanyiziwa upasuaji, upasuaji wa figo, upasuaji wa maini, upasuaji wa tumbo, mahali popote wanapokwenda kufanyiziwa operation. Jehova, ninakuja mbele zako muda na saa hii Bwana, shughulika na upasuaji, shughulika na operation kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Badilisha mikono wako nafanya Bwana, madaktari wako nashughulika na maoperation katika muda na saa hii, wako na shughulika na upasuaji, shughulika Bwana Yesu, badilisha mikono yao. Ninaifunika vyombo wanavyovitumia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Yesu kashughulike we mwenyewe kwa ajili ya watoto wako waliolia wakiomba msaada, wakitegemea jina lako, wakitegemea damu yako. Masakoromokosaka rimasikaramakasaka, damu ya Yesu ikatengeneze, damu ya Yesu kafanya operation, damu ya Yesu katibu, damu ya Yesu karekebeshe ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, repesharamasako reparamashako romosako romokosaka, ndani ya figo ya mama huyo, ya figo ya baba huyo, ya figo ya kijana huyo, ninaachilia damu ya Yesu. Yesu we unaweza, Yesu we unaweza, Yesu we unaweza. Endelea kushughulika na operation hiyo na upasuaji huo katika muda na saa hii, upasuaji wa macho, upasuaji wa tumbo, upasuaji wa kichwa, ninaweka mikononi mwako Yesu. Ninajua wewe ushindwe, wewe ndio uliumba binadamu, wewe ndio ulio na viungo vyote vya binadamu. Ninaachia mikononi mwako, ninaachilia damu yako Yesu, shughuli katika muda na saa hii, operation zote naziachia mikononi mwako kwa ajili ya watoto wako ambao wamekutegemea. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante. Utukufu na heshima vyote vitakurudilia, vifungo vikatike. Ninawaleta wote walio wagonjwa katika muda na saa hii, ambao wanapumulia katika mipira, ambao muda na saa hii hawaseme tena, wamesumbuliwa na korona, mafua wamefungwa, wamesumbuliwa katika tumbo, wamesumbuliwa na mapepo, magonjwa ya tofauti, presha imepanda au presha imeshuka au presha au kisukari, kansa, ukimwi. Ninasema damu ya Yesu, tembea Bwana Yesu, badilisha mkono huyo. Ninaachilia damu ya mwana wa kondoo, ninaachilia damu ya mwana wa kondoo kwa ajili ya neno lako Bwana, kwa ajili ya neno lako Yesu. Ninaachilia damu yako juu ya kivimbe hicho, juu ya vidonda vya tumbo, juu ya estoma hiyo, juu ya presha hiyo. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya kisukari, ninaachilia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ukimwi unatoweka, kansa inakauka kwa damu ya Yesu. Yesu kashughulike kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Masakuromokosaka orimasikaramakata romotikaramasikuromokotirimakata, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, vifungo vikakatike, vifungo vikatike, kuta zikaanguke muda na saa hii kwa ajili ya mtoto huyo ameteseka na muda mrefu, ameteseka wakati, ameteseka, lakini siku ya leo ninatamka ndio siku yake, ndio siku yake, ndio siku yake. Vidonda vinakauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome zinaanguka, ngome zinaachilia, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, kamba zikatike, minyororo ikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumbo za papasara makata romokota kuromoka sakara makasaka, magonjwa ya tumbo nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Nazareti, kwa damu ya Yesu nafuta, kwa damu ya Yesu vivimbe nafuta kwa damu ya Yesu, vidonda na kausha kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Enda kushughulika na mama huyo ambaye ameshika rwavuni mwake. Enda kushughulika na huyo ameshika mguu wake, ameshika mkono wake wa kushoto. Enda kushughulika naye katika muda na saa hii. Shughulika na anasumbuliwa na macho, anasumbuliwa na meno, anasumbuliwa na kichwa na mafua. Mafua ninaachilia damu ya Yesu. Korona inatoweka.
Magonjwa ya virusi yanatoweka, anaachilia kwa damu ya Yesu. Naitangaza ni damu ya mwana wa kondoo, si damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, au sio damu ya nguruwe au ya kuku, lakini ni damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Katika muda na saa hii inashughulika, inashughulika, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanaachilia, kansa zinatoweka, vidonda vinakauka, tumbi inaachilia, estomi inaachilia, kipereshi inaachilia kwa damu yako Bwana Yesu. Shughulika na magonjwa ya vifafa kwa damu yako Yesu Mesia. Shughulika jana kibaba huyo, kijana huyo, shughulika na mtoto anayosumbuliwa na kifafa, anaokuwa muda anasumbuliwa na kifafa, natowesha kwa damu ya Yesu, natowesha kwa damu ya Yesu. Binti huyo anayosumbuliwa na kifafa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Ngome inaanguka, vifungo vinakatika, minyororo inakatika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu. Achilia na ondoke, achilia, achilia, achilia. Mama huyo, baba huyo, kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa tumbo lako, pokea uponyaji wa mguu wako, wa kichwa chako, wa mgongo wako, wa mguu wako, wa mkono wako, wa macho yako, kichwa chako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Safisha waongo.
Na walete walio wajawazito, watembele wanaenda kujifungua na wengine walio wajawazito. Baba, usiwachilie kamwe. Endelea kutunza watoto walio ndani ya tumbo. Endelea kuwalinda na kuwalinda katika muda na saa hii. Endelea kuwaongoza watoto waendelee kukua, wakiwe na hekima na maarifa. Asante Bwana Yesu. Wanaojifungua jifungue salama. Bwana ukamulinde. Mipango ya shetani kaibike, mipango ya shetani kaharibike. Haijalishi alikuwa naangusha na promosha mimba, alipromosha ya kwanza, lakini hii tunasema huyu ndio mtoto wako, huyu ndio mtoto wako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu kamulinde, Yesu kamulinde, Yesu kamulinde mtoto yaliyo ndani ya mama. Enda kuwagusa, enda ugusa tumbo zao, enda utengeneza, enda kuwalinda watoto hao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafunga kabisa. Yesu ulisema Baba, kuna kupromosha mimba tena, nami ninatamka kwa ajili ya mama huyo, ninatamka kwa ajili ya mama huyo ambaye ameomba msaada. Hakuna promosha mimba tena, hakuna promosha mimba tena. Aliyoipromosha ilitoka, ambayo alipromosha ilitosha, lakini muda na saa hii Yesu, wewe simama mwenyewe kwa jina lako Bwana Yesu. Natangaza uhai, natangaza ujifungua salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na waweke watasa ambao wanalia kwa usiku na mchana, Bwana wanakutegemea, isikuwa ni sababu ya kishirikina. Ninavunja na kuteketeza kwa jina la Yesu. Bwana, gusa tumbo za watasa. Yesu, na uwezo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na sifa na utukufu vyote vitakurudilia. Gusa tumbo za watasa ambao wanakulilia usiku na mchana, ambao unategemea wewe Bwana. Tumekuona katika wengine, na huyo mama anahitaji kuona, nami nahitaji kuona juu ya mama huyo, juu ya binti huyo ambaye anahitaji kuna mtoto, ambaye anahitaji kuitwa mama, anahitaji kuitwa mama wa kijana, anahitaji kuitwa mama wa binti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Shughulika na watasa, shughulika na watasa, masakuro mokosaka rimasakuro mokosaka, shughulika Jehova na wanaoitwa watasa, wanaoitwa watasa, koro masako rimasako rimakasika ramakasako, vifungo vikakatike, vifungo vikakatike, kizazi kafunguke, kizazi kafunguke, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ikurudilie. Na ukabisa walio katika shida, shida ya ndoa, wanahitaji amani, waachilie amani. Unaitwa Shalome. Wanahitaji kazi, wasaidie kazi. Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Wanahitaji Bwana uchumi, uwasaidie na wawezeshe. Uchumi wako unatokea kwako. Wanahitaji wachumba, Bwana Yesu kawawezeshe, wape wachumba wa kusimama ambao ndio ambao umewateulia. Mupe ruafoni mwake kijana huyo, binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaangamiza mapepo anaosumbua mama huyo, kijana huyo, mapepo kahaba, mapepo kahaba. Unaponisikia mahali popote ulipo, ndani ya mama huyo, ninasema ndani ya mama huyo, achilia kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Pepo kutoka kaburini, kutoka milimani, kutoka baharini, toweka kwa jina la Yesu. Toweka la masako romokosaka rimakasaka, toweka kwa jina la Yesu, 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 toweka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaweka wote katika muda na saa yeye wanahitaji amani, waachilie amani. Asante Jehova, utukufu na heshima ni vyako Bwana. Ninaachia mikononi mwako wanahitaji usonga mbele katika imani, wawezeshe. Naweka mikononi mwako waliopotea Bwana Yesu, ambao wametoka nyumbani wakatoka familia na hawajua walienda wapi. Jehova, tumekuona kwa wengine ukiwaleta, hata walioenda katika mainchi ya mbali uliwakogota na kuwaleta. Yesu, nao tunawaweka mikononi mwako. Wewe ambaye unajua walienda wapi, Yesu, usinyamaze kimya. Angalia mama nalia, natoa machozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninamweka binti huyo, namweka kijana huyo ambaye amepotea familia, ambaye amepotea kwa familia, ukamrudishe nyumbani, ukamrudishe nyumbani, ukamuunganishe na familia tena, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, shukrani zote zikurudilie kwa yale ambayo umeyatenda katika siku ya leo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu, mahali ulipo tena. Basi nikutakie kila heri, nikutakie siku njema na muda mzuri. Mwenyezi Mungu anakupenda nami ninakupenda. Usisahau lakini kila mara kumbuka mwisho wako, hautatenda dhambi, hautatenda dhambi kamwe, na utatenga muda wa kumuomba Mungu. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana. Tutazidi Mwenyezi Mungu akipenda siku ya kesho. Kwa heri.